Nataka kuuliza wamama swali moja. Nani huwa anapanga jamii? Nani huwa anapanga jamii? Hii kazi yote iko hapa ni ya kufanya nini? Ni ya kupanga jamii, si ndio? Na nani amepanga hii kazi? Si ni mama? Sasa tunasema Governor Susan anapanga jamii na nataka furaha iwe kwa jamii, si ndio? Na ameanza tu kazi, si mnaona ameanza kazi? Na mtu akianza kazi, anaanza kazi alafu anawachia katikati, ama anaanza kazi anaendelea na kazi? Na mimi mwenye nimepewa kazi saa hii ndio nataka kuanza kuwafanyia kazi. Mtakatisha kazi yangu? Si tunataka tuendelee na kazi? Nimekuja kuwatumikia, na hii idara yangu ni yenu. Hii ni idara ya jamii na mlango yetu iko wazi. Hii ni idara ya jamii na sports. Tuongee. Kazi yetu ni ya kuwasikiza and then we respond. So nataka kuambia governor ako na nyinyi, anawapenda na ataendelea kuwafanyia kazi. Msiwe na wasiwasi. So mtu aanzi kazi alafu anakatishwa. Kazi ya miaka 5, ukiingia unapanga nyumba. Mama, ukiolewa miaka 5 unafanyaga nini? Si unapanga nyumba, unajua jamii. Ukishajua jamii sasa unapanga kuzaa na kufanya kila kitu. Sasa Governor Susan amejua jamii, sasa anataka kuwazalia development Nakuru County. Mnasemaje? Mnasemaje? Two term development imeanza. So kwa hayo tunasema Governor Susan anafanya kazi mzuri na tumpatie aendelee na kazi. Now, kwa wale wamama wote wenye wamesema wako na watoto walemavu, tutashughulikia hiyo maneno. Mtaenda kwa director mkuwe registered so that we have your records. Anybody mwenye ako na watoto walemavu, tafadhali hakikisha umefika katika ofisi ya director na mtashughulikiwa. Now, hii ndio sherehe yangu ya kwanza, sherehe yangu ya kwanza ya kuwafanyia empowerment. Na vile MCA wetu alisema, hizi vitu tukipewa tuende tufanyie kazi, na nyinyi ndio macho yetu. Mwenye amepewa hizi vitu muhakikishe anafanyia kazi. Kama mtu amepewa kitu ya saluni, wamama muende mpromote hawa wenye wamepewa nini ya saluni. Hata mimi mwenyewe, mtu yeyote atapata nini ya saluni, ukuje, nataka unitengenezee nywele, nitakuwa customer wako wa kwanza. Sawa sawa. So tufanyie kazi hizi vitu na tujiinue kijamii na kimaisha. Kwa hayo.